Course yani mimi lazima niwepo tu kwa sababu mimi ni moja wa walezi wa Country Boy kutokea Rooftop, mimi na mwenzangu John Tojo, umeona eh? Na ndio maana leo tupo hapa kwa sababu ni mwanetu, alikuwa kwenye mikono yetu na tumemtoa, yupo kwenye mikono mingine na tuna hakika ni mikono salama na tunamwombea Mungu na tunamsupport still, na ndio maana tuko hapa.
Watu wanataka kujua vipi, kuna chochote ambacho umekiingiza na ni kiasi gani pia kupitia msanii Country Boy kuja Konde Music Worldwide?
Sisi yani Country tumetoka naye mbali sana mimi na ndugu yangu, lakini mimi sipendi yani ni kuongea ni sana. Mimi naomba nimkaribishe bwana CEO John Tojo, ndo atakuwa na fact nyingi za kuongea zaidi.
Umepata shilingi ngapi bana?
Hela ya kutosha, hela ya kutosha. Ni investment ambayo ilikuwa imejilipa. Kwa hiyo tulifanya kazi, tumepata hela nzuri na tumeona huu ni muda mwafaka aende mikono salama zaidi. Sasa
Mimi napita sana Instagram, comment zimekuwa nyingi. Wasanii watatu kwa wakati mmoja. Anaweza kuwafikisha kweli? Na nyinyi mmeamua kumkabidhi hapo hapo Country Boy ambapo wasanii wameweza kusainiwa wengine wawili ukiachilia mbali Country Boy. Je, wanaweza kufika?
hatuna mashaka kuhusu mkataba wa Country Boy wa Konde Gang. Yuko sehemu salama na tunaamini kwa kupitia resources walizokuwa nazo ataweza kufika mbali. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tulikubaliana kabisa na tumeona ni maamuzi salama kwa Country aingie Konde Gang. Ndio.
Bana, wasanii kuna issue ya kutoka bana. Ninyi pia hilo kwa sababu mmemkabidhi swala kutoka hili linakuwaje? Once akaamua kutoka, vipi mambo ya kuvunja mikataba yale?
Hiyo ni mipango yetu ya mikataba yetu wenyewe. Kwa hiyo yani kama ni wakati wenu ukifika, na hatuombei mabaya hayo kwa sababu hakuna process hizo. Kitu kimoja nikwambie, mimi ninachoamini, ukiacha ni kuogopa kwa sababu ni Konde amesaini wasanii wengi kwa mpigo, msanii wetu Country Boy kama Country Boy sisi yani tunamwamini sana. Na tangia tulivyokuwa naye kazi zake alizokuwa anazifanya na watu wote wanajua kabisa shughuli ya Faza wanaijua. Umeona? Tangu tuliponimtoa ni mpaka alipofika ni sasa hivi hakuna mtu asiyejua ni shughuli ya Country kwenye performance, kwenye mashairi makali, kwenye freestyle, yani hiyo ni noma. Kwa hiyo ukiacha yote tunamwamini sana, ni msanii wetu, ni msanii ambaye tuna uhakika kwenye hip hop yeye atafika mbali.
Kwa sababu ndani kuna mambo mengi, kabla hatujakuacha nataka nifahamu hili comment yako, kwa sababu watu wanasema Harmonize ni msanii namba 1 sasa hivi, yupo kwenye chat kuliko wasanii wote Tanzania. Petit Mane, maoni yako kwenye hilo unasemaje?
Mimi yani kiukweli siwezi nikasema ni Harmonize ni namba moja au nani namba moja. Mimi simjui namba moja. Mimi najua tu mziki mzuri. Mimi ukipiga mziki ni mzuri, mimi ni mpenzi wa burudani, napenda burudani. Mimi ukipiga ngoma kali, madude makali, mimi sio kama mimi peke yangu. Vitu hivyo ni vingine vitaongeleka kwa raia kutokana na show na nini na nini na mambo ya YouTube na vitu vingine. Platform zote ni kiujumla ndo zinajumlisha vitu hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi.
Tumuonyeshe support, ni kijana mwenzetu, ana familia inamtegemea pia, si ndio? Hasa ngoma ambayo nataka niachie leo, ambayo panapo majaliwa nitaachia kesho, leo nitaimba kwa watu wa Dodoma for the first time. Niimbe nisiimbe? Mko tayari niimbe kweli? Sometimes what you dream can be receiving, na uwezi kuvuna usichokipanda. Thanks God for giving. Geto sikuwa na umeme wala kebo, jinzi moja t-shirt na yebo, eti leo na miliki lebo. Konde Boy jeshi, tuimbe wote jeshi, Konde Boy jeshi, siku hizi wananiita tembo jeshi, Konde Boy kama huna pigo za kirembo ni jeshi, Konde Boy jeshi. Kuja, Sometimes what you dream can be receiving, na uwezi kuvuna usichokipanda. Thanks God for giving. Geto sikuwa na umeme wala kebo, hizi moja t-shirt na yebo, eti leo na miliki lebo, lebo Konde Gang lebo. Siku zote kisichokuwa kitakufanya uwe ngangari, hata mwanga huwezi kujua, soishi nao kwa tahadhari. One love kwa wanangu wa Insta, nyie ndo mnanunua CD. Two love kwa wanafiki wa Insta, mnafanya niongeze bidii. Two love kwa master na Dita, mlinifanya hasira zizidi. Four Niimbe verse ya pili Simbe. Niimbe verse ya pili. Ninaamini Mungu yupo tena, naongea naye japo sisikii sauti yake, ikianguka tainuka tena, so usishangae waite mwana aso peke yake. 'Cause I know unapokiopata ndo wakati wa kutunza ili kesho kisijepotea, na unaposota ndo wakati wa kujifunza ni wapi ulipokosa. So kama siwezi kujibizana, ila mwenzenu nimeumbwa na subira. Ona madili yanavyogongana, 'cause nina nyota ya Libra, siwaone waliotumwa kunitukana, vichwa vyao viko kibla. Tena siku hizi hata simbi sana, hata washindane na Ibraah. Asewalo kwa wanangu nyendo mnanunua CD, ulo kwa wanangu wa Insta, mnafanya niongeze hilo kwa Masta na Nita, mlinifanya hasira zizidi. So njia ngumu nilizopita, 1 2, everybody say jeshi wote, nimesikia bado mnasema wote, yani kama una pigo za kilembwe wote, yani wanangu wananiita tembo wote. One love kwa wanangu wa kita, nyie ndo mnanunua CD. Two love kwa wanafiki wa Insta, mnafanya niongeze bidii. Three love kwa Master na Rita, mlinifanya hasira zizidi. Four love, njia ngumu nilizopita, mkanipa na jina mkasema niitwe. Tumuonyeshe support, ni kijana mwenzetu, ana familia inamtegemea pia, si ndio? Hasa ngoma ambayo nataka niachie leo, ambayo panapo majaliwa nitaachia kesho, leo nitaimba kwa watu wa Dodoma for the first time. Niimbe nisiimbe? Mko tayari niimbe kweli?